Sijui kama unaweza ukaamini kama ukiambiwa kwamba hizi ni nyakati ambazo Zari the Boss Lady anamkumbuka sana Diamond Platinumz. Tumeona Zari amekuwa ni mtu fulani hivi wa furaha sana kwenye mahusiano yake sasa hivi, lakini kumbe ile yote ilikuwa ni furaha feki. Kama utanisikiliza kila ambacho ameweza kukiandika Zari kwenye ukurasa wake wa Snapchat hapa nikakusomea, basi bila shaka unaweza ukaamini. Na amekiandika hiki katika wakati ambao mtoto wake anaumwa, yuko hospitalini. Sasa bila shaka mimi nisipoteze muda sana, niende nikusomee hiki ambacho ameweza kukiandika Zari the Boss Lady. Of course ni cha machungu sana, lakini pia kumbe alikuwa ameficha mengi sana ambayo ameamua kufunguka. Sijui ni nini hasa ambacho kimemsukuma mpaka aweze kufunguka hivi, lakini nadhani nikikusomea kilichoandikwa humu ndani utaweza kuelewa zaidi kwamba Zari anaumia kwa sababu ya yale mahusiano alionayo sasa hivi, lakini pia anajutia kinoma noma licha ya lile tabasamu ambalo tumeweza kuwa tunaliona kwenye mitandao ya kijamii ambalo amekuwa akilionyesha. Sasa before sijakwambia nini ambacho Zari ameweza kukiandika hapa, sijakusomea, mimi nikukumbushe, najua unaweza kuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni shabiki wa Zari kwa muda mrefu sana, lakini pia unatamani aweze kukaa sawa, lakini kumbuka ni kipindi ambacho mtoto wake pia yuko hospitalini. So kama unamwombea mema zaidi, basi tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni moja ya ishara ambayo kwa upande wako unamwombea Zari aweze kuwa imara zaidi, lakini pia mtoto wake aweze kupona. So kama nilivyokuambia, kuna ujumbe ambao ameweza kuandika hapa, acha nikusomee alafu nitakutafsiria. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat, ni ujumbe fulani hivi wenye huzuni sana. Sasa acha nikusomee tu hapa ili wewe utakuja kuniachia maoni yako kutokana na vile ambavyo utakuwa kuelewa Zari alichokuwa anamaanisha hapa. Ameandika kwa Kiingereza, nitakutafsiria pia. The pain, the utter, soul crushing pain. I am Zari, the woman you see smiling on the outside and the one who poses like a boss. But let me tell you, the smile is a lie. It is a mask, a flimsy veil I throw over the deep, burning bitterness in my heart. This man I call my husband, my man, he doesn't care. He doesn't give a damn about me or the children I came with. To him, I mean, I came with to him. They are nothing. Why? Because they are not his flesh and blood. No child with me. That is the reason. It is all about what is his, what is new, what he can claim as his own creation. The love I have given, the life we built, it is all worthless because he didn't plant the seed. Akaendelea kwa kusema kwamba look at us now. My son is in the hospital, sick, scared and hurting. And where is he? Nowhere, no call, no visit, no contribution at all. Not a cent, not a single word of comfort. This man, the man I woke up next to, the one who sought to cherish me. I regret this. Oh God, how I regret this. Everything, every single minute I wasted on him, every fake smile, every moment I convinced myself it would get better. I wish I could go back to the moment I first saw him, and I would learn. I would turn around and walk away, avoiding this catastrophic mistake of welcoming him into my life, of letting him touch my soul and poison my peace. Akaendelea kwa kuandika kwamba he has said terrible things about my babies, my treasures, things a father shouldn't even think, let alone say out loud. And what do I do? I shut up. I swallow the bile and force a pleasant face. I let it go. For what? For the relationship I now hate. Zari anaendelea kwa kumalizia kusema kwamba I am so, so tired of being strong for sure and broken in private. I hate the way my life is right now. I hate this relationship. I hate that I have to hide my wounds and pretend everything is perfect when I'm dying inside. This is not love. This is a nightmare. I am Zari and I am hurting. This man has broken me.
This is painful outburst. How can you find a way to get the support you need for myself and your children during this difficult time? Amemaliza Zari kwa kusema hivyo. Unaweza kuona ni ujumbe fulani hivyo wenye pain, lakini unaweza kuwa hujaelewa. Ngoja nikuwekea hapa clear kwa Kiswahili, nikusomea haraka haraka ili uweze kuelewa kile ambacho Zari ameweza kukimaanisha. Amesema hivi, eti maumivu haya yanayonyonya roho, maumivu ya kikatili kabisa. Mimi ni Zari, yule mwanamke unayemuona akitabasamu nje, yule anayejiita boss lady. Lakini wacha nikwambie, tabasamu hilo ni la uongo, ni kinyago, pazia laini ninalotandaza juu ya uchungu mzito unaoniweka ndani ama unaowaka ndani ya moyo wangu. Mwanaume huyu ninamwita mume wangu, mwanaume wangu, yani hajali kabisa, hajali hata chembe kuhusu mimi wala watoto niliokuja nao. Kwa upande wake wao sio chochote. Na kwa nini? Kwa sababu si nyama wala damu yake. Hana mtoto na mimi. Hiyo ndiyo sababu. Kwake yeye ni kuhusu kila ambacho ni chake tu, kila ambacho ni kipya, kila anachoweza kukidai kama uumbaji wake mwenyewe. Upendo niliompa, maisha tuliyojenga, yote hayana thamani kwa sababu hakupanda mbegu. Anaendelea kwa kusema kwamba tazama hali yetu sasa. Mwanangu yuko hospitalini mgonjwa, anaogopa, anaumia, na yeye yuko wapi? Hayupo. Simu hakupiga, kututembelea, hakututembelea. Hana mchango kabisa, wala sio hata senti moja ambayo pengine amewahi kutuma, sio hata neno moja la faraja ambalo pengine alishawahi kunipa. Huyo ndiye yule mwanaume ambaye nililala naye, yule aliapa kunithamini kila wakati. Anasema kwamba najuta kwa hili, Mungu wangu, jinsi gani najutia hili. Kila dakika moja niliyopoteza, kila tabasamu la uongo, na kila wakati nilipojiridhisha kuwa mambo yatakuwa sawa. Natamani ningeweza at least kurudi nyuma hadi wakati ambao nilipomuona kwa mara ya kwanza kabisa, na nisikufiche, ningekimbia, ningekata kona na kuondoka, kuepuka makosa haya mabaya ya kumpokea maishani mwangu, ya kumruhusu aguse roho yangu na kuweka sumu katika amani yangu. Zari anasema kwamba amesema maneno ya kutisha kuhusu watoto wangu, hazina zangu, maneno ambayo baba hastahili hata kuyawaza, sembuse kuyasema kwa sauti. Na mimi hufanya nini? Huwa nanyamaza tu, kumezea nyongo na kulazimisha uso wa furaha. Huwa naacha yapite kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya maisha yanaporomoka, kwa ajili ya uhusiano ambao sasa nauchukia. Nachoka sana kuwa imara kwa nje na kuvunjika moyo kwa siri. Nachukia jinsi maisha yangu yalivyo sasa, nachukia uhusiano huu, nachukia kwamba inabidi nifiche majeraha yangu na kujifanya kila kitu kiko sawa wakati nakufa kwa ndani. Huu sio upendo. Hii ni ndoto mbaya. Mimi Zari naumia, mwanaume huyu amenivunja. Sasa hivyo ni rahisi tu, kiurahisi tu Kiswahili fasaha ambacho Zari ameweza kukiandika kuhusiana na kile ambacho anakipitia sasa hivi. Na sio mwongeaji maneno mengi sana. Unadhani ni situation gani ambayo Zari sasa hivi anaipitia? Na je, anaweza kuwa anakumbuka pengine hata Diamond Platinumz katika maisha yake au vipi? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini mimi mzidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.